Mimi nataka kuongelea mada ya hii mambo ya ODM. Hii story Ruto ameamua kufanya na ODM Linda Ground, na tuna ODM ambaye imebeba watu wengi, ambaye inaongozwa na Sifuna, ambaye inajiita ODM Linda Mwananchi. So mimi nataka kusema hivi, kitu nataka kuambia ndugu zangu ambayo wanajiita Mluya na Mjaluo, we are going to have a very big problem if we are not careful. Why do I say so? Huyu Ruto, mnaona Ruto aliona kiukweli na akajifanya mtu mzuri kwa Mkikuyu ili achukue kiti aletee Mluya na Mjaluo, ambao Waluya na Wajaluo wenye wanataka kupewa kiti wamekuwa vichwa zingine hata hazieleweki.
Amen. Continue.
Mimi nataka kuambia, na hii mchezo mnacheza, I'm not cheating you Mluya na Mjaluo. Jumahali imefika, inabidi Ruto arudi kwa Mkikuyu, na Mkikuyu anajua uzuri utamu wa serikali, si wadanganyi. Mkikuyu anajua uzuri wa serikali. Wakiwa Ol Kalou, huyu Gachagua aliongea kitu, alisema Bwana William Samoei Ruto, tunaweza fanya na wewe kazi, lakini uacha watu ambao wanakupotosha, ambaye ni Kimani Ichung'wah. Alikuwa anajaribu kumaanisha nini? Kikuyu saa hii venye Waluya na Wajaluo mmechukua hiyo mkondo. Mimi nataka kuambia kama jua inaenda penye inaenda kulala. Nataka kuambia ndugu zangu, tuna wazee hata huko kwetu Ikolomani pe inatoka, walikuwa wanatuambia wakiona kijana unasumbua sana, wanakuambia ni sawa, tutakuona wakati jua itakuwa inaenda kufanya nini? Kulala. Nataka kuambia ndugu zangu ambao wanajiita Waluo na Wajaluo, ni nani alitulaani na hiyo position? Things are not good. Na mimi si wadanganyi. Kikuyu, they are going back to government. Si wadanganyi tukiwa hapa. Now we are going to be in a very problem. Juu Ruto akimaliza sasa ni Kikuyu, Kikuyu akimaliza ape Kikuyu mwingine. Bwana, tusipokuwa wise enough, hii story mnaimba Sifuna, nimeona sasa Linda Ground nguvu imeisha, watasema basi waje tulinde, twende tulinde nini mwananchi, tubaki kwa mwananchi, na Ruto aseme basi nilitaka kusaidia hii Mluya na Mjaluo lakini imeshindikana, wacha tu nichukue Mkikuyu nimalize muda wangu niwarudishie kiti yao. Bwana, ni nani alilaani Mluya na Mjaluo? Tukaange kwa upinzani usiku na mchana. Naona ndugu zangu hapa wanafurahia, oh, Sifuna, oh nini. Amjui mtego tunawekwa. Hao jamaa wana calculate, wako kwa meza, nao watu wana own Kenya. Kenya ni yao. Na unasikianga wanasema wanaweka tena wanatoa. Sasa nyinyi wakati mume na si ati Kikuyu wamekosana na Ruto juu wamekosana. Kama wewe ni Mjaluo unaimba one term, think twice. Juu kitu imefanya Ruto akosane na Mkikuyu ni kwa sababu Ujaluo ameingia kwa serikali, sio kitu ingine.
Waambie.
And then wewe uko hapo unajipiga kifua, oh, mimi ni Mjaluo niko one term. Bwana, things are not good on our side. Tutatafuta hii uongozi another 80 years. Raila alikuwa ameshaona, na Raila Mungu amweke mahali pake peponi, alituacha kwa mikono safi, sisi wenyewe tumeharibu. Asanteni.